Nyanja TV habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi leo limeanza kufanya zoezi la ukaguzi wa magari, ikiwa ni zoezi linalofanyika mara kwa mara kuhakikisha watumiaji wa vyombo hivyo vya usafiri wanafika kwenye maeneo yao wakiwa salama. Akizungumza na baadhi ya madereva na wahudumu wa magari hayo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ndugu Leopold Fungu ameyasema hayo leo katika siku ya ukaguzi wa magari yanayotumiwa na shule za English Medium hapa mkoani Katavi.
Jina naitwa Senior Superintendent wa Polisi Leopold Nazari Sifungu, ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Katavi. Kwa kweli tumepanga siku hizi mbili, leo na kesho, za kufanya ukaguzi wa magari ya shule. Kama mnavyoona kwamba kuna hizi English medium private schools hizi wanafunzi wao wanatumia magari kutoka nyumbani na wakati wanarudi pia kutoka shuleni kurudi nyumbani. Sasa kwa vile shule zinafunguliwa kesho kutwa, wiki ijayo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, jukumu letu kama sisi jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, ni kuhakikisha kujiridhisha kwamba magari hayo ambayo yanatumiwa na watoto wetu, cha kwanza kuhakikisha kwamba yapo katika hali nzuri. Hatutaki kusikia kwamba magari mabovu yanatoa huduma kwa watoto wetu. Madereva tumewapatia, tunataka kwa kipindi chote cha miezi 6 kabla ya kufika mwezi wa 12, kila siku wanazingatia na wana apply elimu ambayo tumewapa. Kwa hivyo ni tegemeo langu kabisa kwamba watazingatia hayo, na kama kawaida kwamba Katavi madereva wa shule wana ustaarabu, na kama mlivyoona kila gari lina matron na patrol. Tayari tumeshawapa elimu ya namna gani ya kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi kabisa, kwa usalama kabisa. Kwa hivyo tunategemea kabisa kwamba baada ya kumaliza ukaguzi huu wa leo na kesho kwa haya magari, tutakuwa na uhakika kabisa kwamba kila gari sasa itakuwa katika hali ya usalama, na yale ambayo tutayakuta hayajakidhi, kwa sababu tayari tumeshaanza kufanya ukaguzi, yapo hapo 14 kwa shule 6 zimeleta, lakini mengine pia tutahakikisha kila shule magari yao au magari yake yamekaguliwa.
Kwa majina naitwa Lutengano Mwakatobe, ni kaimu afisa mfawidhi mkoa wa Katavi kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Magari ya shule kwa kawaida yanatakiwa kuwa na sifa. Cha kwanza, kuna kodi ya rangi ambayo anatakiwa kuyapaka. Magari yote haya yamewekewa kodi hiyo ya rangi ambayo wanatakiwa kuyapaka, ni kwa ajili ya pale ambapo wanapata breakdown au wanapata matatizo yote, basi inakuwa ni rahisi kuyatambua kwamba hili ni gari la wanafunzi. Kwa hiyo inakuwa wanapata msaada kwa haraka zaidi. Lakini kingine pia kuhusiana na huu usafiri, wahudumu pia tunafanya usajili wa wahudumu wote ambao wanakuwa wanahudumia kwenye gari. Amini nikisema kwamba ni matroni pamoja na dereva ambaye anaendesha hii gari. Lakini pia ningependa kutoa rai kwa wamiliki wa shule na wamiliki wa shule wote kuweza kuzingatia masharti na vigezo vya leseni ambavyo wamekuwa wamepewa. Tunatoa leseni za usafirishaji kwa haya magari, lakini wamiliki wengi pia wamekuwa wakikiuka masharti hayo ya usafirishaji ya leseni hizo ambazo wanapewa. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba wazingatie masharti hayo tunayowapa, ikiwemo kutokuzidisha abiria ambao ni wanafunzi. Unakuta wanafunzi wamepakiwa kwa wingi sana, kitu ambacho hakitaki. Lakini pia kuhakikisha wafanyakazi ambao wanakuwa wanahudumia katika hilo gari wao wamesajiliwa na mamlaka.
Kwa jina naitwa Christina Francis Tumbu, natokea Mpanda, Katavi. Nafanya kazi katika shule ya Sayari English Medium School inayopatikana Milala. Kazi yangu ni umatron kwenye gari, kusimamia watoto na kuangalia watoto wote jinsia zote, wa kike na wa kiume. Majukumu yangu kwenye gari ni kuhakikisha kwamba watoto muda wa kuvuka wanaposhuka kwenda nyumbani au wanapotoka nyumbani wanavuka salama.
Pili, kama ni mtoto wa kike inatakiwa ni mjali vizuri na kuangalia kama amekaa vizuri kwenye gari. Cha tatu ni kupanga vizuri watoto kwenye gari, kuhakikisha wamekaa kwenye siti na wamefunga mikanda. Asante.
Elimu hii sasa ambayo umepewa inaenda kuwasaidia nini?
Elimu niliyopata itanisaidia mimi katika kazi yangu kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata haki vizuri kwenye gari, na itanisaidia kuvusha watoto kama sehemu ni mbaya, sito kuvusha mtoto yoyote mpaka pale usalama utakapokuwepo barabarani.
Kwa mfano, kitu gani ambacho umeelezwa ulikuwa hukijui na unaenda kufanyia kazi?
Kitu ambacho nilikuwa sikijui, nimeelewa kwamba kwenye gari hakutakiwi kutoka mwalimu wa kike au matroni, na gari haitakiwi kuondoka na patron peke yake. Kwa hiyo nitajitahidi kuwepo kwenye gari muda wote.
Sawa, maeneo gani hatarishi mmeambiwa labda mtakiwi kushusha watoto?
Sehemu kama zebra au sehemu yenye magari mengi au vyombo vya usafiri vingi, sitakiwi kuvusha mtoto, na kwenye kona sitakiwi kupeleka mtoto.